Okay guys, ninaitwa Benson Msechu na ni mtaalamu wa mambo ya sound engineering au uhandisi wa sauti, na tunataka tuendelee na lile eneo ambalo tumeishia jana, vipimo vya spika, na last time tuliangalia kuhusu ufanisi wa spika, na leo hii nataka nikuonyeshe vigezo vya msingi sana ambavyo vitakuwezesha unapotaka kwenda kununua spika yako au kuitumia spika yako ili iweze kutumika kwa muda mrefu, usipate hasara za mara kwa mara au usiibiwe wakati unaenda kununua spika. Sasa nataka tujifunze kuhusu vipimo vya spika na kabla sijaanza kudadavua kwa kina na ngoja nikueleze, nikupe mfano huu ambao ni halisi wa spika ya JBL 712. Hii maana yake 12, maana yake ni inchi 12. Tuangalie vipimo kwenye kijitabu chake, tunaita specification sheet. Hii ni JBL 712. Ngoja nikuonyeshe hapa. Sasa nataka tuangalie nguvu ya umeme au tunasema hivyo kwamba power rating au uwezo wa spika kuhimili nguvu ya umeme. Hilo ndio somo letu la leo. Sasa tukiangalia hapa kwenye JBL utaona kabisa kwamba kwenye power rating au nguvu hii ya umeme ya kuhimili utaona hapa amekuandika 1300 peak. Alafu ameandika umkato au forward slash 650 RMS. Sasa wengi huwa wanachanganyikiwa kiona hiki kitu 1300 peak au 650 RMS. Sasa wanashindwa kujua kwamba wafanye maamuzi kwenye nini. Na maana yake kitaalamu sasa hapa tuna hii 650 RMS inaitwa root mean square. Maana yake ni nguvu ya spika kuhimili umeme kwa muda mrefu, lakini hii piki ni kwa muda mfupi. Ili uweze kujua maana yake ni nini, naomba sasa tuendelee kwa maelezo haya mafupi. Kipimo cha kwanza utaona kimeandikwa RMS power. RMS power maana yake ni uwezo wa spika kuhimili umeme kwa muda mrefu, nguvu ya umeme kwa muda mrefu, RMS power. Neno RMS maana yake ni root mean square. Maana yake watengenezaji wale wamepima ile wastani wa ile nguvu ya umeme. Kuna mahesabu yake wanayofanya kwamba spika hii inaweza ikafanya kazi masaa 8, masaa 12 au masaa mengi bila kuwa na madhara. Lakini kipimo kingine ambacho unaweza kukuta nyuma ya spika yako kinaitwa peak power. Peak power inaweza ikawa ni mara mbili ya ile nguvu ya wastani ambayo ni RMS au mara nne mara nyingine. Unaweza kuta labda mfano kwamba RMS power labda let's say ni 650, lakini ile nguvu ambayo ya kuhimili labda ni 2000 au 3000 ambayo inaitwa peak power au nguvu ya kilele, kilele ambacho speaker kwa muda mfupi inaweza ikapokea ile nguvu bila kuwa na madhara, lakini ukienda kwa muda mrefu unaweza ukaunguza coil yako. Lakini kuna baadhi nyingine speaker unakuta wameandika program power. Program power maana yake nini? Program power ni uwezo wa speaker yako ambao inaonyesha kwamba ni mara mbili ya ile nguvu ya wastani ya RMS power. Kwa hiyo kuna program power maana yake ni mara mbili ya nguvu ya umeme ambayo spika yako inaweza kuhimili kwa kipindi kirefu. Lakini kuna spika nyingine ameandika PMPO. PMPO maana yake peak music power output. Hii inakuwa ni mara nne ya ile nguvu ya spika yako kuhimili kwa muda mrefu ambayo ni RMS power. Sasa watengenezaji wengi wanapenda sana kuuzia vifaa vyao kwa kutumia PMPO au peak power, kwa sababu muuzaji akiona namba ni kubwa, basi anajua kwamba hii speaker ni bora zaidi na ni nzuri zaidi, kwa hiyo yuko tayari kulipa hela nyingi, kwa wanaandika kwa maandishi makubwa PMPO watts 2000. Lakini ukija kwenda kwenye upande wa RMS power unakuta labda ni watts 200. Kwa hiyo unaweza kununua kitu kwa gharama kubwa kwa sababu ya ile PMPO. Lakini kwenye upande wa uhandisi wa sauti kitaalam, tunatumia zaidi, tunaangalia zaidi kile kipimo ambacho ni cha RMS power. Sasa sehemu nyingine kuna baadhi ya watengenezaji wengine ili kuweza kuwarahisishia watu watumiaji au watu wanaonunua spika, mara nyingi wanapenda kutumia kitu kinachoitwa program power. Sasa ukiona program power ujue ni mara mbili ya RMS power. Kwa mfano RMS power ni 650, program power anaweza kuandikia 1300. Program power kitaalamu mara nyingi wanatumia kwa ajili ya kumshauri mteja ambaye ananunua spika yake, ili akiona kwamba nyuma ya spika imeandikwa program power inamwashiria yule mteja wake kwamba nunua amplifier ambayo ina watts zilizolingana na program power. Kwa hiyo ni kama elekezi kumsaidia yule mnunuaji akiona program power ajue kwamba amplifier atakayonunua upande wa channel moja yake iwe na watts 1300. Lakini kwa hiyo ukiona speaker yako na watts 1300, basi ujue kabisa program power ameandika 1300, ujue basi ile nguvu yako ya wastani itakuwa ni watts 600 na 50. Sasa ndugu mtazamaji, umeona sasa spika yako kwamba vipimo vyake ni vipimo, mfano labda RMS power labda 500 labda au 650 kwa mfano. Sasa je, amplifier yako iwe na ukubwa kiasi gani? Kitaalam tunashauri kwamba amplifier yako at least iweze kuwa mara mbili ya ule uwezo wako wa nguvu ya wastani ambayo spika yako inapokea. Kama ni 650 basi iwe ni 1300. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu itakusaidia kwamba wakati unavitumia vyombo vyako vya muziki, sauti zile ambazo za peak, zile ambazo za mara chache chache za vileleni, iweze kuvihimili vizuri na zile sauti zisiweze kumegwa, au kwa Kiingereza sema zisiwe clipped. Na hivyo maanake utapata mziki safi wenye kishindo pasipo shida yoyote. Sasa kuna madhara gani? Kwa mfano tunasema labda nini, labda mfano je, kwamba amplifier yangu ikiwa ndogo zaidi kuliko uwezo wa speaker, je, hiyo ndio inakuwa njia bora zaidi? Hapana. Kitaalam kwamba unaweza pia ukaunguza speaker yako pia kwa kuwa na amplifier ambayo ina uwezo mdogo zaidi kuliko kiwango cha speaker ambayo inaweza kuhimili. Inakuwa kuwaje sasa? Kwa mfano amplifier yako ikiwa na uwezo mdogo kuliko speaker yako, inakupelekea wewe kuongeza ile amplifier to the maximum, inakuwa kwenye peak. Sasa sauti yako unapoipandisha ikiwa juu sana, unakuwa hatarishi, unakuwa kwenye hatari ya kuoperate au ya kuendesha ile speaker yako kwenye kitu ambacho inaitwa clipping mode, au ile sauti inayotolewa na ile amplifier yako inakuwa inamegwa kitaalamu, inakuwa clipped. Sasa ikiwa inamegwa, maana yake inapokwenda kwenye ile speaker yako, ile mzunguko wa spika yako, maana yake unaposukuma ile spika yako kutoka nje kurudi ndani, unakuwa unaikanganya. Sauti ikiwa imemegwa inaikanganya. Badala ya spika labda mfano inatakiwa isukumwe kwenda nje, inaposukuma zile chembechembe za hewa nje, badala kufika isukume nje kabisa ifike mwisho kileleni, kabla haijafika kileleni inakatishwa, kwa sababu sauti imekuwa clipped, basi inakatisha ile safari yake na kujaribu kusukuma kurudi ndani, na ifiki ndani tena sana, inakuwa tena imemegwa, inaishia katikati. Sasa pale inasababisha msongo au stress. Ile stress ya zile coil inapata joto na mwisho wa siku inaanza kuungua taratibu. Kwa kadhalika pia ukasema labda bana, okay, labda ninunue amplifier ikiwa kubwa sana, na ikiwa kubwa sana kupita kiasi pia kadhalika inasababisha shinikizo za zile chembechembe za electrons kuwa kubwa. Sasa kwenye vifaa vya muziki ile shinikizo tunaita voltage. Amplifier inatumia voltage, kwenye hewa tunaita pressure, shinikizo la hewa, lakini huko ni voltage ambayo inasukuma zile electrons. Kwa hiyo voltage, shinikizo likiwa kubwa sana, ina maana kwamba linasababisha mtiririko wa zile chembechembe ambazo ni electrons, inakuwa pia nayo ni kubwa, ambayo inaita ni current, na mwisho wa siku inakwenda kuunguza ile coil. Sasa ndugu mtazamaji, kumbuka unapotumia vifaa vyako visivyo sahihi, kwa mfano sauti yako ikawa imemegwa au umesukuma kwenye amplifier zaidi au kwenye mixer yako, ina maana unaoperate sauti yako kwenye, ukiangalia kwenye ile mita inakuwa kwenye red, inapotengeneza zile zinapotoa sauti ambazo ziko clipped. Kinachotokea ni kwamba madhara hayo huwa mara chache sana yanaanzia moja kwa moja. Unaweza kuwa sauti ndogo, yale madhara yanakuwa ni kidogo kidogo. Ina maana ile coil yako inapokuwa clip inaanza kupata, unapo stress au ule msongo kwenye ile coil, ile joto inasababisha kwamba kwenye ile coil huwa kuna ganda ambalo linasababisha sauti inayopita kwenye ile au zile ule umeme unaopita kwenye ile coil, mzunguko mmoja usiingiliane na mzunguko mwingine. Kwa ile coil huwa anaizungushia kiganda ambacho kitazuia ule umeme unapita kwenye mzunguko mmoja wa coil usiweze kuingilia na mzunguko mwingine wa coil. Sasa sauti yako inapokuwa iko clipped au imemegwa, ile joto inaanza, ile ganda linaanza kubadilika rangi, inakuwa kama nyeusi. Na kadiri unavyozidi kutumia vibaya kwa kipindi cha muda fulani, unakuta ile ganda kabisa linaondoka, na likishaondoka ina maana ule mzunguko wa ile coil wa chini unaungana mzunguko wa coil unayofuata. Kwa mwisho wa siku sasa tunasema short circuit. Ina maana kile mawimbi yanaingilia na ndipo unakuta spika yako inaungua kabisa, inakuwa kama mkaa, na hivyo unakuta unapata hasara ya vifaa vyako vya muziki. Tatizo hili limekuwa kubwa sana. Fuatilia sana kwenye watu wanaotumia vyombo vya muziki kwenye matamasha mbalimbali, wanafahamu ma DJ kwenye makumbi. Angalia hasa pia kwenye makanisa ambapo wanatumia vyombo vingi sana. Unakuta kila siku naenda kusuka, leo ngoja tukasuke tena, kesho tukasuke tena. Hey, ikasuka anaenda kuazima amplifier. Anasema ngoja nikachukue fulani, anazima amplifier, si shilingi 30,000, 50,000, anachukua amplifier, haangalii uwezo wa amplifier, hajui vipimo vya amplifier vikoje, nguvu yake iko vipi, anapachika pale amplifier, anakuta ni kubwa kupita kiasi.
Coil imeenda. Unakuta anasema ngoja amplifier ni ndogo, anashangaa baada ya muda kwa hiyo unakuta ni hasara za mara kwa mara. Ndio maana nasema hivi kwamba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel hii, ili kwamba ninapotuma maarifa haya, ili na wewe uweze kuweza kupata maarifa haya ambayo ni elimu ya msingi sana ya kuvitawala vifaa vyako vya muziki. Nikuombe ndugu mtazamaji, pia nina YouTube na group ya YouTube. In case kama utapenda kujiunga kwenye YouTube channel hii, basi unaweza kunitext kwenye WhatsApp namba yangu ya Voda ambayo ni 0752025991 ukiomba kwamba nikuunge kwenye group hiyo ya WhatsApp. Lakini endapo unahitaji ushauri wa namna ya kununua vifaa vya muziki, au unahitaji namna ya kuvipanga vifaa vyako vya muziki, au unahitaji training, mafunzo ya namna bora ya kuvitawala vifaa vyako vya muziki ili uweze kupata sauti iliyo bora kusikika na yenye kushangaza, basi usiwache kuwasiliana nami, mtaalamu wako wa mambo ya sound system design and optimization, ubunifu wa mifumo ya sauti, ushauri pamoja na kuiboresha hapa ndani ya Beem Media Limited. Tuonane tena kipindi kingine, na Mungu wa mbinguni akubariki sana sana. Kwa leo tumefikia mwisho, tutaendelea kuangalia vipimo vingine. Thanks very much.